Alikuja akalia, akatoa machozi, na leo sioni akilia. Bwana ametoa.
Uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Bwana ametoa.
Uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Bwana
Ametoa. Uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Bwana ametoa.
Uzima bure, yule atakaye atapata bure.
Songea, songea.
Songea.
Songea, songea.
Songea.
Songea, songea.
Songea, baraka za kungojea.
Ngojea.
Songea, songea.
Sasa ni nini kilifanyika?
Songea, songea. Songea, songea, baraka za kungojea.
Niambie.
Kwa hakika Bwana ni mwokozi katika maisha yangu. Mimi nilikuwa mtu mwenye shida kabisa, sikuwa wa kutamaniwa kabisa. Wenzangu waliniangalia, nilikuwa na shida ya miguu, singeweza kutembea. Nilikuwa natumia slippers, lakini kwa wokovu wa Mwenyezi Mungu nimekuwa na uwezo wa kutumia viatu.
Sai.
Kwa maisha yangu nitaweza baba kumrudishia shukrani sana Mr. Tino. Mr. Tino ni mwalimu ambaye ameweza kunisaidia katika maisha yangu.
Mwalimu wake ambaye ni pasta wangu wa Mumias. Mwalimu, sijui niseme nini, mwalimu mwenye sifa kubwa. Mwalimu mwenye tajriba. Sikia hivi.
Kwa hakika wazo,
Hawajui mwalimu Robert ni upi. Pastor Robert njoo, hawakuona jana wa Nairobi. Shangilia ni Bwana.
Bwana asifiwe. Ilikuwa wakati wa likizo, nilikuwa nimeambia kijana awe atembelee kanisa afadhali wakati mara moja kabla tujafungua. Nafikiri alienda kwa ndugu yake Nairobi, hakuwezewa kuja. Vile ndugu yake amekuwa shuleni, nilimkumbusha kwamba kijana hawa anakuja mara moja moja, kwa sababu hapa ndipo alipopata uponyaji, na pia vidonda vilikuwa vimeanza kwa mikono vyeusi vyeusi, huku ni kulipona, kulikauka.
Hata huku kulikuwa
Sehemu za siri zilikuwa zimeanza kuwa na vidonda, maji natoka.
vidonda.
Hakuwa anasoma, alikuwa muda wote anajikuna. Na mtihani wa mwisho wa mwaka jana nafikiri, alikuwa miongoni mwa wanafunzi wa mwisho 20 nafikiri. Karibu wanafunzi 270, 50 na kitu, alikuwa wa wale wa mwisho 20. Lakini baada ya kuombewa na vidonda vile kunyauka, nafikiri walipofanya mtihani ambao umetolewa hivi majuzi, alikuwa nambari 12. Kwa hivyo hiyo ni ishara kwamba huyu mwanafunzi, vile apostle alisema hapa kwamba walimuonea, waliona kwamba ataenda mbali, na tuna uhakika kwamba kupitia kwa imani yake, imani ya ndugu zake, wazazi wake, na yeye mwenyewe ataenda chuo kikuu.
Haujajua kumbe ulikuwa unambariki. Anaenda chuo kikuu. Ametabiri. Ndio. Sema sasa.
kwa kweli vile mwalimu amesema ni ukweli, hata wenzangu wanashangaa, wananitembelea wakiniuliza ulifanya aje, lakini nakwambia tu ni kusoma na kumtegemea Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ndio.
Sasa vidonda viliisha.
Na vidonda vilisha, niko sawa.
Sasa unafanikiwa kimasomo.
Ndio mwalimu.
Ninakutuma chuo kikuu kizuri Kenya nzima. Barikiwa na Yesu. Ninakutuma chuo kikuu. Ninakutuma ukiwa hapa. Nenda ufanikiwe na usisahau madhabahu haya. Shangilia Mungu wa mbinguni. Sawa sawa. Naalika Pastor Kombo achukue gari.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kazi lazima iendelee. Bwana asifiwe. Nafikiri kila mtu amefurahi. Wewe ambaye nakuona una sura ya kazi hapa, hapa si mahali pa kazi, hapa ni kuombea Mungu. Bwana asifiwe. Ni kuruka na kuamini na kupona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna mtu anijibu.